Chochote unatenda mwenzako, ikuwe mzuri, ikuwe mbaya, itarudi kwako. Dunia ni duara, what goes around come around. Dunia ni duara. Hapo unaona Gachagua, Gaucho na Okanga walishikwa na kijana mmoja, walishikwa on Saturday kwa sababu wanapanga maandamano on Monday. Walikuwa wamepitiliwa ndani, tena karudishwa mambo yao kwa kotini, tena wamewachiliwa. Lakini wanashikiliwa juu ya maandamano na hawajaenda hiyo maandamano. Kuna wale polisi waliua watu hawajashikwa. Kuna wale vijana waliiba mambuzi, kondoo huko hawajashikwa. Hata mahali watu walikuwa wanaonekana wanauziwa magari zao, manumber plate zao wako hawajashikwa. Wanaenda kushika wa vijana kwa sababu wako opposition. Wacha nikwambie, hii kiti sana, umekaa kwa hii kiti sana, nyinyi wawili. Nyinyi wawili umekaa kwa hii kitu. Siku hii kitu itatoka kwa mkono yenu iende kwa mkono wengine, ndio utajua kumbe opposition inakuanga hivi, kwa sababu nyinyi hujawahi onja opposition, hujui vile iko. Vile unafanyia watu, dunia ni duara. Kama hujafanyiwa hapa duniani, mbinguni Mwenyezi Mungu atakudhibu nayo. Iko njia mbili ya kulipa, hapa duniani au mbele Mwenyezi Mungu. Hao unawashika, unawaua, unatua magoons waue watu, kwa sababu kwa maandamano yote inafanyika Kenya hapa, wale wanakufanga ni wajaka, wale wanashikanga ni wajaka, na hao wakifanya maandamano zao ya kufukuza China, hakuna mtu anawashika, hakuna mtu anawaua. Unasikia? Hao wakifanya maandamano yao ya matatu ingie CBC, hakuna mtu anawashika, hakuna mtu anawaua. Hawa wanajikwanga special, wanajionanga hawa ni Israel, hawa wengine ni Palestina. Haya, wakati itafika, wanasema kidonda ambao unachokoza chokozanga kidonda kidonda, usichokoze kidonda. Siku hiyo kidonda itakuuma, utatii amri. Wewe chokoza tu kwa sababu uko na power. Siku ambao wataamua hawa watu pia, ikuwe mbaya kuwe mbaya, tutapoteza sisi wote. Endelea kushika watu, endelea kuua watu. Si nyinyi ndio sahii uko na serikali na uko na risasi na uko na polisi na uko na bunduki na uko na power. Hakuna mahali utapelekwa. Koti iko kwa mkono yenu, polisi iko kwa mkono yenu, askari iko kwa mkono yenu, risasi iko kwa mkono yenu. So hata ukiua wale wanaandamana kama wajaka, unaona umeua nguruwe, unaona umeua umbwa, unaona umeua mnyama, ufeel kama umeua binadamu, kwa sababu siku ya kwanza maandamano uliua student Siaya County. Siku ya pili ukaua watu wawili Kisumu County na Migori mtu mmoja na Kibera mtu mmoja. Hiyo ni watu wangapi umeua? Watu wa sita. Na hakuna polisi amechajiwa, hakuna polisi ameshikwa, na hakuna mtu yote ameshikwa kwa hao watu kukufa. Hawa wamekufa ni nguruwe. Si Mjaluo akikufa kwa maandamano ni nguruwe. Mjaluo akikufa kwa maandamano ni umbwa. Mjaluo akikufa kwa maandamano ni ng'ombe. Mjaluo akikufa kwa maandamano ni kondoo. Mjaluo akikufa kwa maandamano ni mbuzi. Mjaluo akikufa kwa maandamano ni mnyama. Nyinyi pia wakati yenyu itafika. Wakati yenyu itafika. Mkuki ni tamu kwa nguruwe, kwa binadamu ni chungu. Inamaanisha vile unafanyia mwenzako unafeel tamu, lakini vile utafanyiwa wewe pia utafeel tamu.